Mheshimiwa wetu amefanya na serikali yetu imetutendea.
There is a fresh push from community leaders in the Mount Elgon area to capacitate widows and offer them alternative sources of income with a drive to push them away from the bottle. A series of efforts are being employed, including introducing them to coffee farming and merry-go-round empowerment activities aimed at pulling them away from selling alcohol to maintain their families.
Deep into the Mount Elgon Kopsiro area, more than 2,000 widows are gathered to receive modern-day teachings on how to keep their families alive after the man of the house is no longer around. The headache for many has been keeping their families afloat and fill the shoes that were left by their husbands. According to statistics from the National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, NACADA, there is a huge percentage of women both in urban and rural setup that are resulting to selling alcohol and illicit liquor to sustain their families.
Katika nchi nzima ilikuwa inakuja mama moja kati ya wamama wanne anatumia pombe ili aweze kusaidia familia yake, anaenda biashara ya pombe.
The women of this region, mambo ya drugs and alcohol abuse lazima tuachane nayo, si ndio? Tuangalie mambo ya economic empowerment ili tupeleke jamii mbele.
Mount Elgon is not an exception, and according to leaders, the problem may be turning into a menace.
Kwa sababu usipatie mtoto wa jirani pombe ukifikiria unadhuru mtoto wa jirani, huko unadhuru mtoto wako, kwa sababu mtoto wa jirani wakati atakuwa kule mambo zile zingine za kunywa wa pombe, hata yako atajua na kwamba wache niende pia niende nikunywe pombe.
The Office of the President's Advisor has rolled out a number of activities countrywide targeting widows and their rehabilitation.
I think kuna vikundi ambayo mumejipanga katika kila ward. I think kuna ships ambazo zinapatiwa katika the 6 wards, na tunasema lazima ikuwe merry-go-round. Leo kikundi ukipata sheep akizaa, turudishie ule mtoto. Turudishie ule mtoto ili tupatie kikundi ingi.
Consequently, another key factor aimed at building their capital, there's a push to have the widows coupled in groups benefit from a new plan where they will receive coffee seedlings.
Kila mjane ako hapa apande nini? Panda kahawa, you will never go wrong.
Hapa ukiona kahawa Mount Elgon, wacha niwaambie ukweli ya mambo, mimi nimetembea mpaka kule Mount Kenya Central, kahawa yetu inashinda ya Central.
The push to empower widows through the Office of the President continues to take shape across the country.
Residents of Lugari in Kakamega County are living in fear following the mysterious death of a